Timu ambazo zinataka rebuild ya kutosha msimu huu ni pamoja na Liverpool. Hold on, hold on. Unaweza ukaniambia kwamba Liverpool imefanya usajili mkubwa sana dirisha lililopita, lakini guys, Liverpool inabidi wawe serious. Liverpool wanataka kumwondoa Gakpo. Liverpool wameshaondoka Salah, nafikiri ni swala ashaaga. Liverpool wameshaondoa huyu Muitaliano Chiesa. Liverpool safu yao yote ile ya mbele ukimwacha Ekitike pamoja na Isak, yote imesambaa sambaa, yaani haieleweki muundo ukoje na unatengenezwa vipi. Liverpool inabidi ipate rebuild ya kutosha sana. Liverpool inaweza ikamaliza ikawa worst kuliko Manchester kwa sababu rebuild ya Liverpool ni kubwa kuliko rebuild ya Manchester. Nisikilize, iko hivi. Konate kaondoka, ambaye Konate ndo alikuwa ana partner na Van Dijk, na Van Dijk sasa hivi inabidi aletwe mtu mwingine ambaye atapartner naye, ndo pembeni wana huyu Frimpong pamoja na huyu dogo kutoka Bournemouth. Sasa iko hivi, ukiangalia jinsi ambavyo Liverpool wanahitaji rebuild up ni kuanzia nyuma mpaka mbele. Gakpo ameshindwa kuonesha makali ambayo aliyaonyesha kabla Liverpool hajamsajili. Toka Liverpool amemsajili Gakpo, Gakpo ameonekana ni mchezaji wa kawaida kabisa. Ukiangalia namba za Gakpo ni namba ambazo za kawaida. Gakpo ameshindwa kumbeat beki yoyote 1v1. 1v1. Na winga ili usifike, winga yote bora ni lazima uweze kuwa unaweza ukambeat beki 1v1, kitu ambacho mawinga wengi sana imekuwa ni tabu, na Gakpo ni mojawapo. Ndio maana Liverpool sasa hivi inabidi waingie sokoni kutafuta winga, ndio wanakutana na kijana Yan Diomande kutoka RB Leipzig. Huyu dogo ni Ivory Coast, ana miaka 19, anakipiga pale RB Leipzig, ni winga. Dogo ni mzuri sana, namba hazidanganyi. Dogo 1v1 anakubeat, ana pace, ana speed, bado ni mdogo, energy ya kutosha, ana cover ground. Ni dogo ambaye anaweza akacheza right wing, akacheza left wing. Dogo huyu Liverpool katika competition kwa sababu dogo saini yake Madrid wanamtaka, Manchester walikuwa wanamwangalia pamoja na Atletico Madrid. Kwa hiyo ukiangalia kuna timu ambazo zinataka sign ya udogo. Kuna vita imo. RB Leipzig hawataki kumwachia dogo, wanataka dogo asaini mkataba. Dogo hataki kusaini mkataba, anataka kuondoka. Na vilabu ambavyo vinamwangalia sana kwa ukaribu ni pamoja na Liverpool, Manchester, Arsenal nao alikuwepo katika race, lakini Arsenal wakawa wameachana naye dogo katika race, kwa wakawa wameondoka. Kwa baki ambao wanaongoza race katika sasa hivi ni Liverpool, ambao Liverpool wanataka kumsaini Yan Diomande. Yan Diomande ni kijana mzuri sana, lakini bado tu hiyo haitoshi kufanya Liverpool ikakamilika na kuwa ikaenda kuchallenge next season. Kiukweli kabisa Liverpool inabidi ipate rebuild up ya kutosha kuanzia nyuma mpaka mbele. Katikati pia inabidi ipate defensive midfielder mwingine. Gravenberch kiukweli kabisa simuoni kama ni total type namba 6. Kwa hiyo ilibidi wapate namba 6 mwingine ambaye anaweza akaja kupiga kazi ya kutosha. Hiyo kimsingi ni kwamba ukiangalia msimu huu build up ambao Liverpool, rebuild up ambao Liverpool inabidi waifanye ni kubwa sana. You can't underestimate guys. Kutengeneza kikosi ambacho kinaenda kuchallenge EPL sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Na makosa ambayo Liverpool yafanya ni msimu wa Klopp, Jurgen Klopp ambao alimwachia Arne Slot. Arne Slot anakuja kuchukua ubingwa katika timu ambayo ilikuwa ishachoka, ila timu ilikuwa inaongozwa kwa morali na Salah akiwa kwenye ubora mkubwa. Salah EPL 2010 na 2022-23, hii EPL ni ya Salah aliyowapa Liverpool. Kikosi ambayo Jurgen Klopp alikiacha ndio kikosi ambacho Arne Slot alichukulia ubingwa. Hilo halina ubishi. Arne Slot anakuja kutaka kuondoka msimu unaokuja na defensive line ile ile pamoja na offensive line ile ile, akibadilisha mchezaji mmoja tu ambaye ni striker, ambaye ni Isak pamoja na Ekitike. Sikiliza. Salah alikuwa na miaka 34, 34. Salah at the age of 34 katika EPL, huwezi kuniambia kwamba unaondoka na mchezaji huyu akimbie akutane na mabeki ambao left back ambao wana speed, wana nguvu, energetic, young, ana age 34, ilikuwa ni uongo. Kwa hiyo kimsingi kabisa ni kwamba Liverpool walishindwa kubuild msimu ambao Jurgen Klopp aliachia timu.
Ile timu ilienda kuchukua ubingwa chini ya Arne Slot ilikuwa ni timu ya Jurgen Klopp ambayo ilikuwa inacheza kwa morali, ni kama ilikuwa inacheza kwa malengo fulani bana, let's win this kwa ajili ya kocha mpya. Kila mchezaji alikuwa anataka kumimpress kocha mpya. Kilichomfanya Arne Slot aboteke na kuchukia kwamba I have a winning team. That was not a winning team. Tunamwangalia msimu uliopita Salah, ubora umekatika, miguu imekatika, hana speed tena, hawezi kubeat 1v1, hawezi kushoot, hawezi kufanya chochote. Liverpool inasambaratika. Gakpo, as you know, hawezi kubeat mtu 1v1, hawezi kufanya kushoot, hawezi, ana finishing, hana bahati ya kufunga magoli. Katikati tunakuja kukutana majeraha ya Isak. Isak anaumia. Unabaki Ekitike na Ekitike anaumia. Kwa hiyo ukiangalia Liverpool ilijikuta inapita katika mzunguko fulani mgumu sana. Ambao sasa hivi sasa huu msimu unaoenda, yani Diomande peke yake hatoshi kwenda kuwafanya Liverpool waka challenge Arsenal katika title this season. Iko hivi. Yan Diomande kama nilivyokuambia, winga wa pembeni ambaye anaenda kucheza nafasi ya Salah, it's okay. Katikati una Ekitike ambaye amepata ACL injury. ACL injury ni injury ambayo sio ya kuitegemea kwamba mchezaji anarudi vipi. Kuna wachezaji ambao wanapata hii injury wanarudi katika ubora, na kuna wachezaji ambao wanapata injury ya ACL warudi katika ubora waliokuwa nao. Mifano iko mingi sana, nikikutajia haiwezi kuisha. Wachezaji ambao wanakutana na hii injury, they don't come like, hawarudi kama walivyokuwa awali, wanarudi wakiwa sio katika ubora wao walionao. Okay, utasema una Isak. Isak ni injury prone, ni mchezaji ambaye ni mtu wa majeraha, ni mchezaji mzuri sana, world class player, finisher, goal scorer, goal poacher, lakini is a prone injury. Isak hawezi kupa consistency ya game 10 bila kuumia. Okay, una Ekitike ambaye ameumia, ambaye hujui anarudije kutoka injury ya ACL. Pembeni huku una Diomande ambaye amekuja ni mgeni wa ligi. He doesn't know bado kwamba EPL is young na bado ni mgeni wa EPL. EPL lazima ukaribishwe. Unakutana na beki kazi kazi. Mabeki wa Ujerumani sio mabeki wa Uingereza. Mabeki wa Uingereza ni aggressive. Wanakuja kweli, unakutana na Jurrien Timber, anakuja anang'ata. Unakutana na kina Reece James, unakutana na kina Luke Shaw, unakutana na kina, kiukweli kabisa Liverpool inabidi build up vibaya mno. Yaani kuanzia nyuma, katikati, unaweza kusema wanahitaji namba 6 tu mmoja mzuri na offensive line yote lazima wapate striker mwingine. Huwezi kuondoka msimu huu kabeti na Isak na Ekitike. No. Lazima upate right wing ambaye anaenda kuja kumreplace ambaye ni Salah, ambaye umesema Yan Diomande. Yan Diomande bado ni mdogo, miaka 19. Nayo ni gambo pia. Gakpo pia ameonyeshwa njia na bidi ya kuondoka. Ina maana unamtaka Barcola. Barcola ni challenge hii ni Liverpool anamtaka Barcola, Arsenal anamtaka Barcola. Okay, tuassume kaenda Liverpool, Barcola. Una Barcola, una Ekitike, una Yan Diomande. Jamani, this kwa Liverpool ni msimu ambao Iraola inabidi aoneshe kwamba I'm a Spanish guy. I use my tactic, I use my brain. Kwa sababu kama Iraola hatoenda kuonesha ule ubora alionao kwa mpaka ameaminiwa kuvaa viatu vya Jurgen Klopp pamoja na Arne Slot, inabidi akaoneshe kwamba I'm a Spanish guy, I have tactic, I have ways to win a game. Kwa sababu Liverpool build up inabidi kuifanya ni kuanzia mwanzo, na mpaka sasa hivi dirisha la usajili kwa Liverpool liko slow sana kulinganisha na uhitaji wa namba ya wachezaji inaowahitaji. Timu nyingi zinategemea kuangalia World Cup kuweza kufanya scouting na ili kushinda, ili kuangalia wanataka mchezaji gani, lakini mimi nafikiri kwa speed ambayo Liverpool wanaenda nayo katika kusaini wachezaji ni speed ndogo sana, kwa sababu magepu ya kubuild ni mengi sana. Guys, nini maoni yako kuhusu Liverpool hapo? Ndio mashabiki wa Liverpool niambieni hapo. Je, unaona future ipi kwa Iraola? Unaona ugumu gani Iraola anaenda kukutana nao katika kubuild hii squad ya Liverpool? Je, unaona kwamba Yan Diomande anaweza akavaa viatu vya Mohamed Salah? Nipe maoni yako chini hapo. Ya kutosha, yani akawa kiungo ambaye anaweza aka cover ground. Mfano akimpata Mateus Fernandes, japo sijui kama Liverpool wana mpango wa kwenda kwa Mateus Fernandes, maana nimeona ile deal na Manchester ni kama linakuwa linaenda kwa moto sana. West Ham wanataka 85. Gravenberch miguu imekatika kabisa, miguu imekataa. Gravenberch huyu ambaye msimu uliopita alikuwa anatupa namba, alikuwa anaonekana naye kiungo mzuri, kiungo ambaye anashinda duels nyingi. Huu msimu uliopita na msimu uliopita amekuwa mtu tofauti kabisa, kiasi kwamba Liverpool inabidi waingie sokoni.